Leo hii tumeingia makubaliano mapya baada ya makubaliano ya zamani. Makubaliano haya yanatokana na mabadiliko ya kanuni, lakini pia agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu mwaka 2022 alipokuja hapa kukabidhi hundi ya bilioni 4.4 pale Kagunga, akatoa agizo, lakini baadaye kutokea mabadiliko ya kanuni yanatulazimisha kufanya mabadiliko ya mkataba kati yetu sisi na Carbon Tanzania. Lakini mbali ya hayo kuna vitu vya msingi ambavyo tumezingatia katika mkataba huu, Mheshimiwa mgeni rasmi. Moja ni kuhakikisha kwamba tozo na kodi za serikali zinazingatiwa, lakini pia mkataba, umri wa mkataba kulingana na matakwa ya kimkataba ya mauzo ya hewa ukaa ya kimataifa. Hayo yote tumeyazingatia, lakini pia kanuni mpya ambazo zinasimamia biashara hii ya carbon. Hayo yote tumeyazingatia katika hii mkataba yetu mipya. Lengo la kufanya hivyo ni kukidhi tija zote ambazo zinatakiwa kupatikana kutokana na fedha hizi ambazo zinapatikana ambazo zinaingia katika vijiji vyetu vinane ambavyo vinafanya biashara hii ya ukaa kwa sasa hivi. Lakini pia tumezingatia, Mheshimiwa mgeni rasmi, madeni ya awali ambayo yalikuwepo kwa sababu ule mkataba wa zamani umeisha, sasa tunaingia katika mkataba mpya. Kama kuna madeni yote yalikuwepo hapo awali yanachukuliwa na mkataba huu, yataingizwa katika mkataba wetu huu ambao tunaendelea nao sasa hivi. Lakini pia tumeangalia kwamba kuna tija katika mkataba huu kwa sababu biashara inafanyika kwa fedha za kigeni, aidha dola za Kimarekani, euro au pound za Kiingereza. Kwa hiyo mkataba wetu umelizingatia hilo kwa sababu sisi ni partner katika hiyo biashara, kwa hiyo tutapata fedha kwa fedha za kigeni, lakini sisi tutafungua account na mkataba wetu umezingatia hilo, na sisi tutapokea fedha kwa hela ambayo itakuwa imeuzwa katika soko ambayo itakuwa imeingizwa katika kampuni, na sisi tutapata asilimia yetu kutokana na gawio ambalo litakuwa limekubalika kwa wakati huo. Lakini magawio yote yatazingatia kanuni, taratibu na mikataba na miongozo mipya ambayo ipo sasa hivi. Mheshimiwa, biashara hii haikuanza sasa hivi, imeanza muda mrefu, lakini hapo awali tulikuwa tukishapokea takriban bilioni 8.4 na tumetekeleza zaidi ya miradi 162 katika maeneo tofauti ya vijiji vinane. Lakini eneo kubwa, kuna eneo la utoaji wa huduma za kijamii ambapo kwanza kuna ulinzi wa misitu ambapo kuna VGS wanalipwa na mishahara, lakini kuna kokoba, vikundi vya kuweka na kukopa ambavyo vinakuwa vikipewa ruzuku na fedha hizi ili waweze kukopeshana na kukopa na kurejesha na kuendelea kukuza vile vikundi kwa ajili ya kuhakikisha tunaikuza jamii katika masuala ya kiuchumi. Lakini tatu, kuna swala la ajira. Kuna walimu ambao wanaajiriwa kwa ajili ya kufundisha katika yale maeneo yetu, lakini pia kuna ajira kwa watumishi wa idara ya afya, ambao hao watumishi wa idara ya afya kwa sababu tuna upungufu na tumejenga zahanati nyingi, tunalazimika kuwa na ajira mpya za mkataba kwa ajili ya kuongeza tija katika maeneo husika. Lakini hatuishii hapo katika masuala haya, pia kuna masuala ya bima ya afya ambayo inatolewa kwa wakaya zote ambazo ziko katika vijiji husika. Mheshimiwa, fedha hizi zina tija sana na zinasaidia sana jamii yetu ya wilaya ya Tanganyika. Lakini hatujaishia hapo Mheshimiwa, kuna chakula cha watoto katika shule za sekondari na msingi ambao wanapatiwa chakula wakiwa mashuleni kwa kupitia fedha hizi hizi. Kwa hiyo fedha hizi zimekuwa ni msingi mkubwa katika maendeleo ya maeneo yetu. Lakini kunapokuwa kuna shida ya madaraja katika maeneo, kwa mfano Logonesi tumejenga daraja katika mto kwa kushirikiana na watu wa TARURA. Kwa hiyo ni fedha hizi zimekuwa zikitumika. Lakini pia tuna mipango ya kupanua hizi huduma zaidi ili kuweza katika hayo maeneo na maeneo mengine, ili kuhakikisha kwamba kwanza tunalinda misitu, kwa sababu tunataka tununue vyombo vya usafiri, magari, kuhakikisha kwamba tunalinda ule msitu vizuri. Lakini pia tumeunda timu ya wataalam ambao watashirikiana na vijiji vinane, kwanza kuhakikisha kwamba tunadhibiti zile fedha zinatumika vizuri, lakini pia kutoa huduma vizuri. Kwa hiyo tumeangalia Timu ya usimamizi wa miradi ambayo itakuwa kuna injinia, lakini kuna mtu wa maendeleo ya jamii ambaye yeye atakuwa anashirika na masuala ya vikoba, lakini kuna mtu wa kutoka utawala ambaye atakuwa anashiriki, anasimamia wale watendaji wa vijiji ambao wako katika ile eneo husika, lakini pia kuna mtu wa afya. Kwa ile timu itakuwa ni timu ambayo inasimamia shughuli zote zinazotekelezwa katika yale maeneo. Kwa hiyo ile itatusaidia kuhakikisha kwamba shughuli zinazokwenda kule zinasimamiwa ipasavyo. Lakini pia kwa nini tumeweka mpaka afisa utumishi kule? Kwa sababu fedha hizi zinapata miongozo ya serikali. Tunatumia mpango wa O&OD kuhakikisha kwamba zinafuata taratibu zote za serikali. Tunaingiza kwenye plan rep, tunaingiza katika vifungu ambavyo vinatakiwa vitekelezwe, lakini pia fedha tunazipeleka kwenye facility husika. Kama ni afya itakwenda kwenye zahanati au kituo cha afya, lakini kama ni elimu itakwenda kwenye shule ya msingi au sekondari. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ya msingi ambayo tumeamua kuyafanya ili kuhakikisha kwamba fedha hizi zinatumika kwa kadiri ambavyo zimepangwa.
Tumesaini mikataba hii, lakini size tulipo si kama Tanganyika tayari tuna hundi ya tuna fedha bilioni 14 ambazo ukiangalia mgawanyo wake kuna asilimia inayokwenda kwenye vijiji vyenye mradi huu, lakini kuna asilimia ambayo sisi tunaichukua kama halmashauri inaenda kutekeleza miradi hiyo hiyo, lakini pia najua kuna asilimia ambayo inakuja mkoani, lakini pamoja na ofisi za nani, kwa maana ofisi ya rasmi na TAMISEMI. Kwa hiyo mimi ombi langu katika hili ni kuomba tu sisi kati ya halmashauri na wenzetu wa CT kwamba kile kipindi ambacho tunatakiwa kulipana fedha tulipane kwa wakati, lakini fedha zinapoingia zitoke kwa wakati, ili na sisi kama wahitaji ama wenye fedha hizo twende tukazifanyie matumizi kulingana na fedha yenyewe. Kwa ombi langu Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuwa na kachangamoto kidogo kwamba tutapokea kiasi hiki, lakini uingizaji wa fedha unachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo niwaombe wenzetu wa Carbon ambao tunafanya nao biashara tuwe tu wawazi, lakini kubwa zaidi ni kushirikiana pale panapotokea changamoto, ili wote tukishaifahamu tutajua kwamba shida ni nini inayosababisha mpaka ucheleweshaji wa hizi fedha kwenda kwenye hayo maeneo.
Kufurahi kwamba jambo ambalo liliasisiwa likaelekezwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu sasa leo limetimia. Haikuwa kazi ndogo, haikuwa na wepesi. Tumie fursa hii kuwashukuru wataalamu wote ambao walihusika kwa namna moja ama nyingine kufikisha hatua hii. Lakini kipekee nasi utatufikishia salamu na shukrani kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa maelekezo yake katika kusimamia na kufanikisha hili. Lakini TAMISEMI imefanya kazi kubwa pia, tunawashukuru sana. Sisi tuliopo kwenye wilaya tunapoona mambo yanafanikiwa tunapata afya njema, tunapata faraja. Yakiwa yaendi hatulali vizuri, unawaza kwamba hili nalo linaweza likazaa mkeka, lakini tunashukuru kwamba limekamilika kwa hatua hii, inatupa faraja. Lakini naomba kwa nafasi hii pia niweze kusema mambo mawili. La kwanza ni ile uendelevu wa mradi, sustainability ya mradi huu iko mikononi mwetu, na ili tuweze kuendelea na biashara hii, si tu swala la mkataba huu ambao umesainiwa, isipokuwa ni kuhakikisha misitu imelindwa. Idadi ya watu duniani na kwenye nchi yetu inaongezeka na kwenye wilaya yetu, lakini maeneo ambayo tumetenga kwa ajili ya biashara hayaongezeki. Kwa hiyo pressure ya watu kuvamia msitu itakuwa inaongezeka kila siku. Sasa nini cha kufanya? Ni lazima hii jumuiya inapokutana kufanya maamuzi ya fedha hizi, lazima mfikirie sana kwenye uendelevu wa mradi huu, na lazima mtenge fedha za kutosha kuhimili vishindo na matamanio ya wavamizi kwenye misitu yetu.
Sisi pia kama mkoa wa Katavi tunayo mikakati mingi ya kuhakikisha kwamba biashara hii inakuwa, na kwenye halmashauri hii ya Tanganyika tumeanza na vijiji 8, lakini mpaka sasa hivi tuna mkakati wa kuingiza vijiji zaidi ya 22, lakini pia kuingiza misitu mikubwa mitatu ya halmashauri. Lakini pia tunao mkakati mkubwa wa kuhakikisha kwamba halmashauri zetu zote kufikia mwishoni mwa mwaka huu Na zenyewe zinaingia kwenye biashara hii ya hewa ya ukaa, na tayari tumeshatoa maelekezo mahususi kuhakikisha kwamba ndani ya mwaka huu halmashauri zote zinaingia kwenye biashara hii. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana sana na pia nikuombe utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Waziri kwa jitihada kubwa ambazo anazifanya kwenye kusimamia na kuhakikisha kwamba biashara hii inakuwa na tija kwa wananchi.
Nishukuru zoezi hili ambalo limefanyika leo hii. Tumesaini mikataba ya biashara ya hewa ukaa. Leo hii zoezi hili limekamilika, lakini pia mkataba tuliokuwa nao hapo mwanzo ulikuwa na mapungufu, lakini kwa leo mkataba uliboreshwa, uko vizuri, na ninaamini kwamba nadhani hakutakuwa na malalamiko yoyote ya kimkataba tukizingatia mkataba huo. Kwa hiyo niwapongeze sana viongozi wa wilaya ya Tanganyika kwa kusimamia hili, lakini kwa kutuhimiza na kutushauri juu ya usimamizi wa misitu hii ya milima Ntakata ili zoezi liweze kuendelea kwa muda wa miaka 30 na kuendelea. Lakini nichukue nafasi ya pekee kumshukuru mkuu wa mkoa wa Katavi na wa mkoa na msaidizi wake kwa kutushauri na kutuhimiza juu ya utunzaji wa msitu. Zoezi hili la utunzaji wa misitu limetupa faida kubwa sana, kwa maana kwamba kuna shughuli nyingi za maendeleo ambazo zimefanyika huko kijijini kwetu, lakini kata, wilaya mpaka mkoa. Kwa hiyo tunapata fedha nyingi na tunaweza kufanya shughuli nyingi za maendeleo.
Kwanza nataka niwashukuru sana kwanza watu ambao ni kama tunaweza kusema wenzetu kwenye hiyo ndoa au kwenye hiyo mradi ya miaka mingi ambao ni vijiji na wananchi. Kwa vile sisi ni wawekezaji, mtu ambaye anawekeza inamaanisha tayari anakuamini, kwa sababu kama huamini huwezi kuwekeza. Kwa ujue kwamba sisi ni wawekezaji, tulikuwa tunawaamini kutoka mwanzoni na tunawashukuru kwamba hamjatuangusha mpaka tumefika leo. Tukiwaza tulipotoka mpaka tuliofika leo, sasa tukiwaza tutaenda wapi, tunajua ni mbali sana. Nyingine na hiyo, nataka nishukuru sana serikali kwenye ngazi zote. Tunaona hapa kuna kila aina ya serikali tuseme, mpaka kwenye TAMISEMI, mpaka kwenye VPO, mpaka kwenye ofisi ya rais, mpaka kwenye wilaya, mpaka kwenye mkoa. Hapa inaonyesha kwamba ni mikono mingi sana yamekuja pamoja kuleta mazao makubwa sana kwa wananchi. Kwa ni washukuru wote. Nje ya hiyo, kwa upande wetu tunawasitiza tu kwamba mkumbuke kwamba hii mwanzo ya hiyo biashara ni msitu, kwamba zile miti kuwepo ndo zinatufanya sisi tukutane leo. Najua tuna mambo mengi tutazungumza kwenye utawala, kwenye mapato, kwenye maendeleo, ni muhimu sana, lakini tukumbuka kwamba ndo miti zinaturuhusu sisi tufanye hiyo biashara na mazungumzo mengine. Kwa upande wa kampuni yetu niwashukuru sana, na mimi mwenyewe nitafurahi kuwa mshahidi kwamba hii kitu itaenda mbali sana mpaka tutaona tukikutana tena tutacheka na kufurahi tu. Asante sana.
Haya ni makubaliano ya kimataifa ambapo Tanzania tumeridhia hayo makubaliano kwamba tutashirikiana na dunia katika kupunguza ongezeko la gesi joto. Lakini makubaliano hayo yanaongozwa na wenzetu kutoka ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira. Mheshimiwa Rais kabeba bendera, lakini jambo hilo ni jema. TAMISEMI na VPO tumebeba bendera. Furaha zaidi, ofisi ya mkuu wa mkoa imebeba bendera. Katibu tawala ambaye ni mwenyekiti wetu na wataalamu wake tuko pamoja, ngazi ya mkuu wa wilaya na mkurugenzi, ngazi ya kata hadi pamoja na vijiji. Kipekee tushukuru kampuni ya Carbon Tanzania. Tanganyika ni mfano wa pekee wa kuigwa, na tunatamani wengine waige kwenu, lakini wasiwazidi pia. Na ili wasiwazidi, tunategemea uadilifu wa hali ya juu. Fedha hizi ni fedha za umma. Fedha hizi ni fedha za wananchi, ni fedha za Watanzania. Tukazitendee haki. Misitu hiyo tukaitunze, lakini tukae wachapakazi na mahodari. Tuonyeshe ushirikiano kwa viongozi wetu kama tulivyoanza. Ofisi ya Rais TAMISEMI, sisi kazi yetu tuna ratibu, lakini nguvu kubwa tulishakasimisha majukumu kwa ofisi ya mkuu wa mkoa. Akiwepo katibu tawala hapo, yuko katibu mkuu TAMISEMI. Akiwepo mkuu wa mkoa, yupo waziri, lakini yupo Mheshimiwa Rais na viongozi wengine. Kwa hiyo niwaombe tusiwaangushe, tusiharibu taswira tulionayo. Umoja ni nini? Sisi sote tukawe mabalozi. Sisi sote tukashiriki kuhakikisha misitu yetu inaendelea kufanyeje? Kutunzwa. Lakini tukaibue na maeneo mapya. Angalizo, Tukisema maeneo yote tunaenda kuyaweka kwenye hewa ukaa kwa miaka 40, lazima tuangalie kuna maeneo mengine yatahitajika kwa matumizi. Si watu tunatumia miti dawa, si ndio? Si tunahitaji kuni kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kujengea. Mkaa tunaanza kuangalia namna gani ya kwenda pamoja. Kwa hiyo tulitazame hilo, maeneo yapi tunaandalia mipango bora ya matumizi ya ardhi, maeneo yapi tunayasimamia bila kuleta migogoro ambayo itafanya ofisi ya mkuu wa mkoa badala ya kuangalia maendeleo ya wananchi inabaki kutatua migogoro.